Na raha je.
Hmm? Hebu ngoja. Tila, wajua wewe ni rafiki yangu, wewe mwanangu.
Najua.
Lakini kuna kitu tukakwambia Tila, yule mtoto ambaye wewe uko naye yule demu yule wewe unapenda kuvaa goggles.
Unajua huwa mimi napandisha wengi kwa pikipiki yangu.
Yule rafiki yako anapenda kuonaona naye yule wa goggles. Mtoto fulani sijawahi muona mtoto wa goggles.
Oh. Yule mslim mslim yule. Mweupe hivi.
Ehe, kaka yule mtoto Ehe, ushamjua.
Wapenda sana miwani kuvaa.
Bro, yule mtoto namtaka na sio eti namtaka tu. Yule nataka nimpate na mimi nimweke mke kabisa.
Kwa umempenda hapa kata kumweke.
Sana bro, yani yule mtoto mimi nikimuona hivi alafu ile sauti yake akiongea mashallah.
Inakumaliza.
Ah, yule mtoto anaitwa Nura, si ndio? Eh, kuna siku nilikusikia ukimuita Nura.
Eh, utaona.
Kaka yule mtoto amenimaliza.
Huwa sana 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 wapenda sana pikipiki yangu. Apande pikipiki nyingine yule.
Kaka. Yule mtoto si una namba zake, muite bana, mimi nioe yule mtoto nataka kuoa.
Ah. Yule baba.
Ah, sikiza Tila.
Yule utamweza yule.
Tila nisikize. Tila si nisikize bana, mimi rafiki yako.
Wewe ndo nisikize mimi.
Ah, mbona unataka unikataze? Na mtoto mimi nishampenda.
Eh. Eh.
Ah, usiniharibie bana.
Ah, sawa, ilikuwa takaje?
Mimi yule namtaka na nataka nimfanye mke.
Nawe mke utamweza.
Ah, Tila.
Mimi nina sababu ndio maana.
Ah, nisikize, hamna.
Ah.
Tila nisikize mimi.
Eh. Eh.
Bro, mwenzako akipenda ashapenda, msikize.
Eh.
Kaka muite. Kama yuweza kuja hapa muite na unipe.
Eh.
Wallahi yule mtoto wiki haimalizi nampeleka nyumbani.
Yaani je, uamini kwamba yule demu utamweza?
Tila nisikize mimi nakwambia.
Hakufai yule basi.
Ah, ah, ah.
Ehe.
Mbona Tila tunashindana?
Ehe, kwa hiyo watakaje?
Wallahi Tila yule mtoto ukinitia na kutumia 5,000 sasa hivi.
Wallahi yule.
5,000 sasa hivi hapa.
Wallahi.
Eh.
No, wanampigia simu. Wanampigia simu.
Poa, hiyo kusikiza iweza kuja?
Yule mimi ndo jembe mimi.
Ah, sawa.
Yule ananisikiza.
Kila ukimaliza hiyo tunakutumia 5,000 wallahi.
Nura. Eh, Tila naongea hapa. Eh, sijua tena sauti yangu kubwa hiyo. Na nasijua. Eh, cheki uko wapi? Eh, njoo hapa kwetu Beach Resort hapa, niko hapa ndani kabisa. Eh, kuna sio nikupigia simu na mazuri. Fika fast. Ah, hata kumbe hata huko mbali uko hapa hapa area. Afika. Naona mtu kama wewe pia aje. Haina noma, haina noma. Faster faster basi kuna mazuri hapa.
Tila namba yako ni inaisha na 15.
Nipe changu. Mtumie sasa hivi yule demu bwana.
Ah, ni hii yaisha na 15.
Ndio hiyo.
5,000 hizo tena nakutumia na mpaka ya kutoa. Ile mtoto napenda.
Naona message. Basi.
Yule Tila.
Si yule uwaja, ameshamaliza mchezo.
Ondoka.
Mimi naitwa Tilalila, Tila Star.
Kwa hiyo waniachia.
Silembi, Silembi.
Eh, waniachia mchezo.
Ushindwe mwenyewe bana.
Nimalize mwenyewe mchezo.
Kabisa.
Eh, nipeleke mwenyewe mke. Ndio nishapata mke hivyo.
Kabisa ushindwe mwenyewe. Ah, ushindwe mwenyewe.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam mami. Hujambo?
Jambo, mambo.
Ah, safi sana mami.
Nakutana na Tilalila pale.
Aha.
Anasema nije hapa kuna mazungumzo na mimi.
Mashallah, mashallah ndio. Ah, mami mimi huwa nakuona sana na unajua mimi si barobaro, mimi ni gentleman.
Naam.
Unaona? Ngasema yule mtoto wa kike si wa kupigwa mistari miwili mitatu. Yule ni mtoto wa kuchukuliwa na kuolewa. Mimi sitaki kuongea sana kwa sababu kama nilivyokuambia mimi si barobaro. Mimi ni gentleman. We mtoto nilikuona na nikakupenda, nataka nikufanye mke. Shamaliza. Nilikuona nikakupenda, nataka nikufanye mke. Shamaliza. Mambo ya kwamba sijui si unajua wewe unajua umezoea hivi barobaro vya kudanganya huko hivi huko hivi.
Mbona ghafla sana?
Mtoto mimi nilivyokuona tu, sauti tu mashallah. Nisema wewe wife material.
Mimi napenda wanaume ambao wako straightforward, unajua?
Yes, yes. Yes, ndio hivyo nikakwambia mimi ni gentleman.
Lakini wewe hauwezi nikubali.
Ah, Nura, sikia. Nisikilize basi mimi. Mami, nakuapia Mwenyezi Mungu, wallahi na namwapia na Tilalila. Wewe mami ukinikubali leo leo nakupeleka kwa mama yangu.
Waitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Juma Shibe.
Ah.
Sina nyingi hivyo lakini zile za kupetipeti hazinishindi. Sina nyingi hivyo lakini zile za kukufanya wewe mtoto uwe malaika hazinishindi. Sina nyingi hivyo lakini wewe mtoto kurembesha rembesha hazinishindi.
Jamani.
Nura, mimi nakwambia utapata muda mrefu.
Unajua mimi ninakuwa single kwa muda gani? Ah, sana.
Basi ombi lako limekubaliwa mama.
Wanijua vizuri kwa hiyo.
Ah, sana.
Waniona?
Wala sina haja kujulishwa zaidi ya ninavyokujua.
Kwa hiyo mapungufu yangu taa wewe wajua.
Ah, kuna binadamu asiye mapungufu mama. Pia mimi nina mapungufu. Lakini waambiwa mapungufu ya mwenzio yakubali na yako yakubali, basi tosha, maliza.
Mashallah.
Nura, mimi nakuomba kitu kimoja.
Naam.
Vua miwani mami, nisome kwa macho yangu mami, ninachokiongea na maanisha wewe mtoto mzuri, wewe mtoto nataka kumfanye mke. Vua miwani.
Unajua mimi sijazoea. Ushaiona bila miwani?
Ah, sija kuona, najua ni haya nyojo nyo watoto wa kike haya, lakini vue mama, alafu inshallah basi mimi nakwambia leo leo nakupeleka kwa mamangu.
Sijazoea. Leo
Shamaliza leo leo, ndio ujue niko very serious.
ana raha. Peleka kwenu.
Ah, namaanisha we.
Na raha Jay.
Hmm? Hebu ngoja.
Naam.
Uko sawa? Hizi kope hazikulemei?
Hapana. Usema tena kwa mamako saa ngapi Jay?
Subiri kidogo. Ah, hebu ngoja niangalie. Ah, we. Tila ameondoka, yuko mbali, amefika mbali.
Ha?
Amefika mbali Tila.
Tila na nini kwani?
Natakaje akuchukue uende nyumbani, alafu nitakutafuta.
Nina nyumbani kufanya nini Jay?
Subiri nitakutafuta, acha nimpigie Tila kwanza. Kwa hapo Tila.
Usimpigie, usiseme tena kwa mamako.
Subiri, subiri mama, kwa mamangu basi nikupeleke leo leo tayari.
Si hivyo ndo usema.
Hebu subiri, kwa mama nitakupeleka siku nyingine.
Jay, kwanza chukua na namba zangu umpewa.
Ah, nitazipata kwa Tila.
Ha?
Tila atanipa mama.
Mbona uko sawa Jay?
Va, nasema vaa hiyo miwani alafu ulikuwa unachelewa mali.
Lakini si uniambia nivue.
Wala ulikuwa unachelewa mali, nenda.
Ah ah, sichelewi.
Nenda nitakupigia Tila. Halo Tila.
Ami siendi.
Njoo mchukue. Tushaelewana.
Sina haraka Tila.
Tushaelewana.